Okay, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gospel Land, nakushukuru ndugu yangu. Tuko kwenye mwendelezo wetu wa kitabu cha Ufunuo, na leo nataka tuzungumze kwa habari ya makaisari 10 waliolitesa kanisa la Mungu. Okay, kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe na kucomment, share na watu wengine ili waendelee kupata pia materials kama vile vile tunavyopata siku zote mahali hapa kwenye channel hii. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Okay, tuendelee na somo letu. Na kwa utangulizi ningeomba nizungumzie kitu ambacho kwenye video iliyopita sikukitamka vizuri kuhusiana na kanisa la Smyrna. Kanisa la Smyrna, nadhani pale kuna marekebisho kwenye ile video nilipokuwa nazungumza habari ya vipindi 7 vya kanisa kwenye mwaka pale sikutamka vizuri. Kuanzia mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 313 ndipo ndio kipindi cha mateso ya kanisa, au ndipo kanisa la Smyrna lilianza mwaka 100 mpaka 113 baada ya kanisa la Matendo ya Mitume ambalo ni kanisa la Efeso. Okay, nadhani hapo ndugu yangu utakuwa umenielewa. 100 mpaka 313 ndicho kipindi kilichokuwa kanisa la Smyrna limepitia miaka hiyo, miaka 200 ya mateso ya kanisa, mateso mazito kupitia makaisari ambao walikuwa wanatawala kipindi hicho. Okay, sasa makaisari hao ambao walilitesa kanisa vipindi vyote ambavyo kanisa limepitia, naenda kuwaorodhesha leo. Tutaona kaisari mmoja baada ya mwingine na mwaka ambao alitawala na mambo gani aliyafanya. Japokuwa sio wote sio wote kwamba ndawazungumza walifanya mambo gani, video itakuwa kubwa sana kwa sababu hawa makaisari wamefanya mambo mengi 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 maovu, kulitesa kanisa, kuua maaskofu na vitu vingine vingi. Lakini leo tutaanzia pia katika kanisa la Smyrna, kwa sababu kanisa la Smyrna ndilo lililotamkiwa na Yesu kwamba litateswa siku 10. Na katika hizo siku 10 ambazo Yesu alikuwa anazungumza, alikuwa anamaanisha ya kwamba litateswa chini ya utawala wa makaisari 10 au wafalme wa Kirumi 10. Nadhani ndio hicho ambacho tutakizungumza leo. Okay, na mimi kabla hatujaanza nataka twende kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo kwanza kabla hatujaanza na mambo na hizi habari za makaisari na hayo mambo ambayo tumeyakusudia leo kuyazungumza. Okay, tutaenda kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, okay, tutaenda kusoma kanisa la Smyrna. Kanisa la Smyrna. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna, mstari wetu wa ufunguo, Ufunuo 2 mstari wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, yeye aliyekufa na kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Kumbuka Yesu hapa analiambia hili kanisa kwamba naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini yeye Yesu analiona kwamba ni tajiri. Japokuwa hili kanisa lilikuwa linaishi katika umaskini na dhiki kubwa, lakini sikiliza Yesu anachokisema, lakini hu tajiri. Unaona? Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Unaona, hili kanisa liliwashinda hadi wale ambao walikuwa wanakuja kama watu wa Mungu, lakini walikuwa na asili ya kishetani ndani yao. Kipindi kile tunakumbuka kanisa lilikuwa linasumbuliwa sana na Wayahudi, maana watakatifu walipokaa mahali fulani au watakatifu wa kimataifa walipokuwa wakikusanyika, Wayahudi walikuwa wanakuja wakiwasumbua ya kwamba wasiposhika torati ya Musa basi hawawezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo nao Wayahudi walikuwa wanaingiza mafundisho yao ya torati Tofauti na Injili ya Yesu Kristo, maana tunajua Injili ya Yesu Kristo na Torati ni vitu viwili tofauti kama nilivyowahi kuzungumzia, na kama sijawahi kuzungumzia hujaipata hiyo message au huo ujumbe kutofautisha kati ya Torati na kipindi cha neema, ipo siku nitakuja kuizungumzia pia. Ni nzuri sana ujue Agano la Kale na Agano Jipya ni vitu viwili tofauti na ni maagano mawili tofauti ambayo yana utendaji tofauti. Kuna utendaji tofauti kwenye Agano la Kale na kuna utendaji tofauti kwenye Agano Jipya. Sasa ukijua Biblia kwa mfumo huo, unakuwa una uwezo wa kuclaim, wazungu wanasema kuclaim ahadi, kuclaim haki yako kwa kutumia ahadi za Mungu ambazo ametuahidi. Unakuwa una uwezo wa kupata au kudai mahitaji yako kwa Mungu kupitia ahadi zile ambazo zipo kwenye Biblia ambazo Mungu ametupa. Nadhani hicho utakuwa umenielewa, lakini kwa leo ngoja tuendelee hapa. Semaje? Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Anasema nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nia yangu kubwa ni kuwa nataka upate ujumbe uliopo kwenye huu mstari wa 10. Anasema usiogope yatakayokupata. Analiambia hili kanisa kwamba lisiogope mambo yatakayolipata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Unaona, anataja kwamba kuna mateso ambayo shetani ameyaandaa, wengine watatupwa magerezani, kuna watu walikufa wengi sana, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Anaambia kwamba nyinyi mtakuwa na dhiki siku 10. Sasa siku 10 ambazo anazizungumza hapa ni makaisari 10 ambao wametawala na kulitesa kanisa kwa kipindi kirefu kabla hajatokea yule Kaisari ambaye alikuwa ni Kaisari ambaye alikuja kulipa la kanisa, ambaye anaitwa Konstantino, kabla hajaokoka. Kuna makaisari nyuma yake ambao walilipitisha kanisa kwenye mateso makubwa kabla ya Kaisari Konstantino kuokoka. Maana Kaisari Konstantino alipookoka ndipo Ukristo ukawa ni dini ambayo iko free, watu wakasamehewa kodi, watumishi wakawa wanaishi maisha ya raha na marupurupu, na walikuwa hawatozwi kodi ya aina yoyote, na vikao vilikuwa vinasimamiwa na serikali na posho zilikuwa zinatolewa serikalini baada ya Konstantini kuokoka. Lakini huko nyuma kuna makaisari ambao walilitesa kanisa, maana Ukristo ulionekana ni dini ya haramu kwa sababu ilikuwa inamtangaza mfalme mwingine, na kipindi hicho mataifa walikuwa wanajua mfalme wao alikuwa ni Kaisari. Sasa ukisema mfalme mwingine walikuwa hawaelewi, watu walikuwa hawaelewi na hawakuwa waielewa injili ya Yesu Kristo, kwa sababu injili tu ya Yesu Kristo ilikuja kwa mafumbo, wengi hawakuelewa, hata Wayahudi walijikwaa, lakini wengi pia walielewa, hasa wa mataifa walielewa sana, wakaelewa injili ya Yesu Kristo, wakampokea Yesu, likawa ni kanisa. Lakini watawala walipinga sana habari za Yesu Kristo na injili ya Yesu Kristo, na wengi walikuwa wauaji wakubwa, na miongoni mwao ndo makaisari hao ambao nitawataja leo. Okay, tunaenda. Nimekwambia usiogope, utakuwa na dhiki siku 10. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili. Okay, tunaenda. Tasamee kidogo na dalili ya mafua, lakini tutafika tu. Okay, twende sasa kwenye mlolongo wetu wa makaisari. Tumeisha soma Ufunuo 2:10. Usiogope mambo atakayokupata, tazama huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kanisa la Smirna hilo. Okay, sawa. Tunaenda kuangalia makaisari sasa, makaisari ambao Yesu amewataja kama ili kanisa la Smirna litakuwa na dhiki siku 10. Okay, Kaisari wa kwanza kabisa ambaye alilitesa kanisa, huyu Kaisari alitawala kuanzia mwaka 60 mpaka mwaka 68 BK baada ya Kristo.
Hii miaka yote inayotamka ni BK, yote BK. Baada ya Kristo aliitwa Kaisari Nero. Huyu Nero ndiye aliyemuua Mtume Paulo kwenye ule msalaba ambao aliwekwa miguu, kichwa chini miguu juu. Alimuua Paulo huyu Kaisari na Petro. Alimuua Petro kwenye msalaba ambao ni kichwa chini miguu juu. Lakini pia huyu Kaisari ndiye aliye katika kipindi cha huyu Kaisari ndipo Paulo alikatwa kichwa pia. Lakini huyu Kaisari pia alihusika na mauaji ya watakatifu ambao walikuwa wanakufa kwenye nguzo. Alikuwa na bustani yake, kuna nguzo zilikuwa zimewekwa, alikuwa akikaa, ile nuru ambayo amekaa pale amestarehe, ile nuru ambayo ilikuwa inawaka pale kama taa, alikuwa anawawasha watu, anawalipua kwenye nguzo. Na watu wengi watakatifu ambao walikuwa wamekamatwa kipindi hicho walikuwa wanaingia kwenye mateso, walikuwa wanang'ang'ania ili wafe kwa ajili ya Kristo, walikuwa wanang'ang'ania wakafungwe, wawashwe kwenye hayo manguzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wamekamatwa, wamefungwa, wakisubiria mmoja baada ya mwingine aunguliwe, afungwe kwenye zile nguzo, awashwe moto, awashwe moto. Ilikuwa kama ni adhabu kali ya kupiga marufuku injili ya Yesu Kristo isiendelee. Kwa watakatifu ambao walikuwa wanakufa kwenye nguzo, wanawashwa usiku, wanawashwa kwa mafuta mpaka wanateketea, wanaisha. Yeye ndo fahari yake katika bustani zake, katika sehemu zake ambazo aliweka kwa ajili ya kutesa watu. Huyu Nero alifanya mambo mengi makubwa ya kuwatesa watakatifu. Aliwaua watakatifu kwa kila njia na kwa kila mbinu. Wengine waliuawa kwa mishale, wengine waliuawa kwa yaani vitu vingi sana. Huyu ni Nero. Kaisari wa pili ambaye alitawala kuanzia mwaka 81 mpaka mwaka 96 aliitwa Domitian. Kaisari Domitian naye huyu alikuwa ni mtawala katili katili katili. Huyu ndiye aliyemtupa Yohana kwenye kisiwa cha Patmo baada ya mateso mengi, maana walimkata hadi mkono, walijaribu kumuua kwa kila namna, ikashindikana. Huyu Domitian ndo aliyesababisha Yohana akatupwa katika kisiwa cha Patmo, na ndiko huko tunamuona Yohana anapata maono ya kitabu cha Ufunuo. Huyu Kaisari pia alikuwa katili sana, aliua watu wengi, aliua maaskofu, aliua waumini wengi sana. Huyu alikuwa ni Kaisari wa pili. Kaisari wa tatu, huyu alitawala kuanzia mwaka 98 mpaka 117. Aliitwa Trajan. Huyu Kaisari Trajan pia alikuwa ni kaisari katili. Wote hao makaisari walikuwa ni makatili, waliua watakatifu wengi na maaskofu walichinjwa na huyu Kaisari. Na huyu Kaisari ndiye alimuua askofu mmoja anaitwa Natius wa Antiokia au Ignatius. Alikuwa anaitwa Natius au Ignatius. Huyu alikuwa ni wa Antiokia. Huyu ndiye aliyeanzisha lile jina la Catholic au Catholic, ambayo saa hizi unaona kuna kanisa linaitwa Roman Catholic. Yeye huyu alianzisha kanisa mara ya kwanza kabla alijafunga ndoa na serikali, ilikuwa linaitwa Catholic. Neno Catholic sio baya. Neno Catholic ni neno ambalo lilianzishwa na huyu Ignatius kwa ajili ya kuwatambulisha watakatifu wa kipindi hicho kwamba ni hilo ndo kanisa sasa, kama saizi unavyoona madhehebu yana majina yao, na wenyewe wa Kristo kipindi hicho ndio walikuwa wanaitwa Wakatoliki, yani Wakatoliki, si ndivyo? Na hili jina alilianzisha mwaka 110, sio mwaka 1000, mwaka 110 alilianzisha hili. Alikuwa ni askofu, nadhani nimeshaeleza, kwa ajili ya kuwatambua watakatifu. Lakini huyu alikuja kuuawa na huyu Trajan. Huyu Trajan alikuwa ni kaisari katili sana. Sio alimuua tu huyu, aliua watakatifu wengi na maaskofu wengi, alichinja huyu Trajan. Wote hao ambao nawataja ambao waliuawa walikuwa ni watetea imani, ni watu walikuwa kwenye misingi ya imani, ni watu ambao waliikataa dunia wakamkubali Yesu, wakakubali kuitetea imani, wakaamini ya kwamba sisi duniani hapa ni wapitaji tu, Wenyeji wetu huko mbinguni. Vitu vyote vya dunia hivi havina uthamani kuliko uzuri wa Mungu, uzuri wa kuwa na Yesu, uzuri wa kuwa na Roho Mtakatifu, uzuri wa kupambana kukaa katika imani. Maana Biblia inasema avumiliaye hadi mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia katika imani, katika kumshikilia Yesu mpaka mwisho, sio atakayevumilia sijui kuishi. Unaweza ukaishi na ukafa katika dhambi na ukaenda jehanamu kama utamkataa Yesu. Anayevumilia kukaa ndani ya Yesu, kulishika neno la Mungu. Maana Biblia, Yesu wakati anaondoka alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kule kujipa moyo alikosema Yesu, kusema jipeni moyo ni kuvumilia katika imani mpaka pale ambapo Yesu atakaporudi, mpaka pale mauti itakapokukuta, ambapo utachukuliwa kama mtakatifu, kupelekwa kwenye mji wa mangojeo, ili baadaye Yesu atakapokuja tutafufuliwa wote tukamlaki wote mawinguni. Nadhani hicho ndo cha muhimu. Kwa hawa ni moja kati ya watu ambao walitetea imani hadi kwa damu yao, hadi kwa mauti yao. Hawakumkana Yesu. Waliamini ya kwamba yeye aweza kukilinda kile alichokiweka, vile ambavyo wameviweka amana kwake. Na Yesu aliwaokoa, Roho Mtakatifu aliwatia nguvu na wakafanikiwa. Kwa ndugu yangu, na wewe unaweza kuvumilia, na wewe unaweza kukaa katika Kristo, na wewe unaweza, ni kumkubali tu Yesu, kwa sababu uvumilivu anayeleta ni Roho Mtakatifu. Ni kumkubali tu Yesu. Ukishamkubali Yesu, Roho Mtakatifu atakupa roho ya uvumilivu ukiwa mnyenyekevu kwa Mungu. Okay, Kaisari mwingine alikuwa ni Kaisari huyu, alitawala kuanzia mwaka 161 mpaka 180. Alikuwa anaitwa Marcus Aurelius. Marcus Aurelius. Sijui, yani majina ya Kirumi ndio hivyo hivyo, spelling mtanisamee kwa spelling. Mimi nimeandika vile yanavyotamkwa. Marcus Aurelius. Yani vile yanavyotamkwa. Nadhani spelling unaweza ukazitafuta ukagoogle ukapata spelling zenyewe unazozitaka za Kirumi. Marcus Aurelius huyu alitawala kuanzia mwaka 161 mpaka mwaka 180. Naye aliua watumishi wengi, aliua watumishi wengi sana. Naye alikuwa muuaji pia, aliua maaskofu, aliua yani huyu, hawa makaisari wote, kumbuka nakwambia wote walikuwa ni makatili, makatili walikuwa wanaua watumishi wa Mungu, wanaua waumini kama hivyo nilivyokuelekeza. Kwa hiyo mimi nitaanza kukutajia sasa saizi mmoja mmoja ili twende haraka. Huyu mwingine Kaisari ambaye alitawala kuanzia mwaka 193 mpaka mwaka 200 alikuwa anaitwa Septimus Severinus. Kwa Septimus Severinus ni Septimus Severinus, Septimus Severinus, hivyo hivyo. Huyu alitawala kuanzia mwaka 193 mpaka mwaka 200. Septimus Severinus huyo nadhani utakuwa umemwelewa. Kuna Kaisari mwingine tena alitawala kuanzia mwaka 233 mpaka 238, anaitwa Maximin. Kuna Kaisari mwingine alitawala kuanzia mwaka 249 mpaka mwaka 252, aliitwa Decius. Mwingine alitawala kuanzia mwaka 252 mpaka 260, anaitwa Valerian, Kaisari Valerian. Mwingine alitawala kuanzia mwaka 270 mpaka 275, aliitwa Aurelian. Mwingine alitawala kuanzia mwaka 284 mpaka mwaka 305, aliitwa Domitian. Diocletian, sio Domitian. Alikuwa anaitwa Diocletian. Diocletian, okay? Hao wote makaisari hawa, misingi yao na nguvu zao walikuwa ni waabudu miungu na mizimu. Waabudu miungu na mizimu. Hawa wote makaisari hao walitawala, walipitisha kanisa katika kipindi cha mateso makubwa. Hii ni kabla ya Konstantini kuokoka, maana tunajua kanisa lilikuja kupata la mwaka wa 313 baada Ya kuanzia mwaka wa 313. Ngoja kuanzia mwaka wa 313 alipoongoka Konstantini ndipo kanisa likapata raha. Mwaka wa 313 ndipo alitokea Kaisari Konstantini, ambapo Konstantini wakati anaenda vitani, wakati amejipanga na majeshi yake anaenda vitani, kwa maana alikuwa anagombania utawala. Wakati anaenda vitani, nadhani na yenyewe ni historia kidogo, takuja kuitafuta nikupe tena uijue kwa nini Konstantini ipo historia naifahamu kwa sehemu, nataka niongezee kidogo ili nije nikuletee iliyo kamili. Wakati anaenda vitani Konstantini amepanga majeshi yake, anaenda kupigana na ndugu yake kwa ajili ya kuurithi kiti cha ufalme. Aliiona alama ya msalaba angani ikiashiria kwamba huko anakoenda ataenda kushinda, na kweli alivyoenda akapigana vita akashinda. Aliporudi akaanza kuuliza uliza, wakati naenda vitani niliona alama ya msalaba, na yule ambaye kwenye ile alama ya msalaba niliona viashiria na vya ushindi. Kwa maana kwenye alama ya msalaba pale kuna maandishi yalitokea kwamba huko ataenda kushinda, kuna kiashiria kilitokea kwamba huko ataenda kushinda. Na alipoanza kuuliza uliza hii alama ya msalaba maana yake nini, wakaanza kumwelekeza ya kwamba alama ya msalaba ni wale watu wanaomuitia Yesu, wale watu ambao wanamwabudu Yesu, kuna mfalme anaitwa Yesu. Ndipo kuongoka kwa Konstantini kukaanzia hapo. Na hiyo ni kwa sehemu kidogo niliyoielewa, lakini sijaifuatilia vizuri nikaipata nzuri zaidi, nitakuja kushirikisha ndugu yangu, ila ni kwa sehemu kidogo. Na ndipo hapo Konstantini akaokoka. Na baada ya kuokoka Konstantini, ndipo kanisa sasa likapata raha, likapata raha, kwa maana Konstantini alikuja kuondoa mauaji yote ya msalaba. Kumbuka hata Yesu alikufa msalabani. Alikufa msalabani. Msalaba ilikuwa ni adhabu za Kirumi juu ya mwovu yoyote ambaye anafanya uovu. Na mauaji ya watoto na makafara, ibada za Mungu jua, Konstantini zote alizifuta. Mahekalu ya kumwabudu Kaisari, kwa sababu kulikuwa kuna mahekalu ya kumwabudu Kaisari. Kila Kaisari ambaye alikuwa anakufa walikuwa wanamjengea hekalu, wanamwabudu. Lakini kuna makaisari wengine ambao walikuwa na fujo, walikuwa wanataka waabudiwe wakiwa hai. Pia vitu vyote hivyo huyu Konstantini alikuja akavifuta na akaanza kukusanya vile vitu vya makumbusho, akaenda kuviweka pale Uturuki baadhi vyao, kwa sababu Uturuki aliiweka kama ni makao makuu ndogo. Makao makuu kubwa ilikuwa Rumi, Italy, lakini pia makao makuu ndogo akaiweka Uturuki hapo, ambapo ilikuwa ni Asia ndogo, na huko ndiko akakusanya baadhi ya vitu katika kipindi cha Konstantini, baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vya kihistoria vya Kikristo vikawekwa pale vikahifadhiwa kama makumbusho. Nadhani unaweza ukaona kuna mkono wa Yohana Mbatizaji, kuna sijui kichwa cha Yohana Mbatizaji, kuna fimbo ya Musa, kuna yani vitu vingi vikawa vimewekwa kama makumbusho, vikawekwa huko Uturuki, akaviweka yeye kama katika enzi yake huko. Nadhani na vitu vingi ambavyo alivifanya Konstantini, siwezi nikavizungumza vyote kwa pamoja, ila kuna mambo mengi aliyafanya. Kanisa lilikuja kupata raha mwaka wa 313 wakati tunamuona Kaisari ambaye alikuwa katili, ambaye aliua watu wengi, huyu ambaye alikuwa ni wa 10, alitawala kuanzia mwaka 284 mpaka mwaka wa 300. Nadhani hapo utakuwa umenielewa ndugu msikilizaji. Na nimesema hawa makaisari wote misingi yao ilikuwa ni mizimu na ibada za miungu. Na ibada za miungu, labda nikupe mfano hivi. Ibada za miungu ya kipindi hicho ilikuwa ni ukahaba na uzinzi. Ukahaba na uzinzi. Makuhani ambao walikuwa wanasimama makuhani, kama nikisema makuhani nadhani utakuwa nielewa. Kwa saizi tunaita wachungaji.
Makuhani wa kipindi kile walikuwa ni makahaba katika mahekalu hayo, walikuwa ni makahaba. Kwa ulikuwa ni uzinifu, ilikuwa ni hali mbaya ya kidunia. Yaani sijui nisemeje, yani kulikuwa ni hali mbaya, na ndio maana kanisa lilipata shida sana. Lilipata shida sana kwa sababu watu wengi walikuwa upande wa ibada za kishetani. Kwa mauaji yalikuwa ni makubwa kwa kila mtu anayeabudu, na ndipo kanisa kuna baadhi ya makanisa mengine yalikuwa yanaabudia nyumbani kwa mtu, mengine yakawa yanaenda kuabudia makaburini katika vipindi hivi vya hawa makaisari. Walikuwa wanaenda kuabudia makaburini kwa sababu makaburini kule ilikuwa haruhusiwi mtu kwenda kumkamata mtu yeyote, kwa sababu walikuwa wanajua watu wako kwenye mazishi. Na Warumi makaburi yao zamani walikuwa wanachimba chini, inakuwa kama ngome huko chini. Sasa kule chini ambako wamechimba kwenye mapango ndiko unaona watu kule walikuwa wanaenda wanaabudia, ndipo miujiza ilikuwa inatokea, ndipo vipofu walikuwa wanafunguka, ili wakija kutoka huku wasijulikane kwamba walikuwa wanafanya ibada, wasijulikane kwamba walikuwa ibadani. Kwa uokovu wa zamani ulikuwa ni hatarishi, kwa sababu ilifika kipindi hawa viongozi hawa makaisari waliandaa jeshi la kukagua hata nyumba kwa nyumba, waone ni wapi ambako hao watu wanaomuita huyu Yesu wanafanya ibada zao, ili wawaue. Wengine waliwauia milimani, wengine wakawachinja. Yani kulikuwa ilikuwa mtu kama unataka kuokoka unaambiwa kabisa kwamba wewe unamkubali Yesu, lakini unakubali kufa. Kwa maana ulikuwa unamkubali Yesu na unakubali kufa kwa namna yoyote, muda wowote, saa yoyote. Na ndio maana wokovu wa kipindi kile ulikuwa na nguvu, kwa sababu ulikuwa unamkubali Yesu na mauti inakuwa mlangoni kwako. Na Mungu kwa sababu alijua wale watu waliomkubali, wale watu ambao walikuwa tayari, walikuwa ni watu ambao wameamua 100%. Mungu aliachilia ulinzi, aliachilia miujiza, aliachilia nguvu, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wamekusudia, wameamua kumpokea yeye, wameamua kufa pamoja na yeye, wameamua kutembea pamoja na wewe. Hivyo ndugu yangu, na kuencourage na wewe, na kutia moyo wewe ambaye umeokoka, lakini wewe ambaye hujaokoka pia, simama kwa Yesu, simama kwa Yesu. Haijalishi kuna kitu gani kinakuja, haijalishi kuna sababu gani ambayo inataka ikutoe kwenye njia, we ng'ang'ania kwa Yesu, kwa sababu itakufaidia nini upate ulimwengu wote ukose, upoteze roho yako, upoteze roho yako, itakufaidia nini? Upate mahela, upate mali, vyote hivi havina thamani isipokuwa uzuri wa kumjua Mungu. Kuna mfalme mmoja ambaye ni mfalme ambaye nampenda sana mimi mfalme huyu, kwa sababu amefungua macho ya watu wengi. Huyu mfalme alikuwa anaitwa Suleiman. Suleiman, Mungu alimpa vitu vyote, alimpa vitu vyote, alimpa vitu vyote aulizishe moyo wake, ailizishe na roho yake. Lakini baadaye Suleiman, mara kwanza alikuwa kijana, alikuwa na hekima sana, akawa anaandika mithali, wimbo ulio bora. Lakini tunamuona huyu Suleiman katika uzee wake, baada ya kufanya mambo yote, baada ya kufanya mambo yote, alafu kuwa mzee, katika kitabu cha Mhubiri, kwa sababu kitabu cha Mhubiri Suleiman ameandika wakati yuko mzee, sasa yuko uzeeni, anakuambia kabisa, anasema vitu vyote ni ubatili na kujirisha upepo. Na katika matajiri ambao walikuwa matajiri wa vitu vyote vya thamani ambavyo unavyovijua we duniani, Suleiman alikuwa navyo, kwa sababu Suleiman alipewa na Mungu hekima. Hivyo ile hekima, wafalme wa dunia nzima walikuwa wanaenda kwake na walikuwa wanamletea zawadi ya vitu vyote vya thamani. Kwa ile hekima ya Suleiman ilivuta vitu vya thamani vingi na utajiri mwingi. Lakini alikuwa na wake wengi pia. Lakini katika hao wake ambao mnang'ang'ania wanawake, mnasema sijui kuna mtu anaongea tu anasema kwamba mimi niokoke niache uzuri wote huu, niwaache wanawake wao sijui. Lakini Suleiman aliona vitu vyote hivyo ni ubatili na kujilisha upepo, kwa sababu alivikagua, akajaribu kuulizisha moyo wake, akaona moyo wake hauridhiki. Na Suleiman akasema kabisa kwamba Hakuna kitu chochote mwanadamu kinachoweza kumridhisha isipokuwa ni kumtii Mungu, kumheshimu Mungu, kumwogopa Mungu na kumpenda Mungu. Mungu ndiye anayeridhisha mioyo ya watu. Mungu ndo ana ile nafasi ya kukuridhisha, kukusatisfy, kwa sababu atakupa vitu vyote. Yeye ndiye aliyeumba ndio aliyeumba mwili, anaweza akakusatisfy. Ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa umeokoka, Mungu anakupa kuridhika, Mungu anakupa kufanikiwa, Mungu anakupa ulinzi, Mungu anakupa akili, Mungu anakupa hekima. Kile kitu ambacho mwanadamu anakihitaji kipo kwa Mungu. Mungu anakiridhisha. Shetani hana hata kitu kimoja. Na ndio maana unaweza ukawa na mali, ulali usingizi vizuri, unaweza ukawa na mapesa, maisha yako ni ya tabu, mashaka. Na nikwambie kuna maisha baada ya haya. Kwa ndugu yangu, wokovu ni kitu cha msingi. Mungu akusaidie, akusaidie sana, uokoke, umjue Mungu, umfahamu Mungu. Na leo nilikuwa nataka tu nikuzungumzia kwa habari ya makaisari 10 ambao tumezungumza. Mungu akubariki kwa hayo machache. Amina.